بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Tunaendelea na darsa yetu ya kitabu Minhaju Talibin wa Umdatul Muftin lil'allama al-Imam al-Muhaddith al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Na darsa iliyomalizika bado tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na historia yake al-Imam an-Nawawi, na kipengele tulichokimaliza katika darsa iliyopita rihlatuhu ila Dimishqi wa tahsiluhu al-ilm. Na leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi jalla jalaluhu jidduhu fi talab al-ilm. Leo tutasoma jidduhu fi talab al-ilm, bidii yake al-Imam an-Nawawi katika jambo zima la kutafuta elimu. Na kwa kusoma historia za wanachuoni ndiyo zitakupa himma. Ikiwa mtu hima yake katika jambo la kutafuta elimu ni hima ambayo ilikuwa iko katika kiwango cha chini au imekufa, basi hufufuliwa hima hiyo kwa kusoma zile sira za wanachuoni, vipi wao walikuwa bidii zao katika jambo zima la kuitafuta elimu. Ndio maana pakawekwa kipengele hicho ili mtu akisoma kipengele hicho kimshajihishe na kimpe nguvu na kimpe ile hali ambayo ya kujiangalia na kujilinganisha kwamba bidii za wanachuoni ambazo walikuwa wamezifanya katika kutafuta elimu na yeye kiwango chake kikoje, na je, wakati wake anaotumia vizuri au kwamba kuna pahala ambapo anafanya mapungufu ambayo yalikuwa makubwa. Wahina istaqarra an-Nawawi fi al-madrasati ar-Rawahiyya, na wakati al-Imam an-Nawawi alipotulizana na kuweka makazi yake katika madrasatu ar-Rawahiyya, watma'annat nafsuhu fi masjidihi, na kutulizana nafsi yake katika msikiti wake, aqbala ala talabi ilmi, alielekea katika jambo zima la kutafuta elimu, bikulli ma ya'taliju biqalbihi wa aqlihi, kwa kila yale ambayo ya'taliju yanokusanyika, bimaana yajtamiu, yanokusanyika, biqalbihi, pamoja na moyo wake, wa aqlihi, na akili yake, manake pamoja na yale ambayo kwa, yani bikulli ma ya'taliju, kwa yote yale ambayo yanakusanyika, biqalbihi, pamoja na moyo wake, wa aqlihi, na akili yake, min shaghafin, katika mapenzi ambayo mtu huwa yuko nayo katika jambo zima la kutafuta elimu, wa jiddi, na bidii, Wastidad, na maandalizi, kwa maana mtu anapokiendea kitu chochote kile ni lazima papatikane mapenzi, papatikane bidii na maandalizi pia ya kuwepo, ndiyo mtu huyo ataweza kufikia ile level ya yeye kuwa katika pahala ambapo alipokuwa pazuri. Waman fahima lililmi, na yoyote ambaye mwenye kufahamu elimu, la yasudduhu shab'un, basi haitumzuilia yeye ile shibe. Kwa maana si kwa maana kisha kushiba huyu mtu hatuweza kutafuta elimu, kwa sababu tayari alikuwa katika ile madrasa tu rawahia, akipata jaraya, akipata ile jiraya shaharia, yani akipata ile jiraya shaharia, ule mshahara wa mwezi akipata, kwa hiyo akatulizana, akapata utulivu. Sasa watu wanapopata utulivu ndio wanatekana kwamba wazidi kasi, waongezeke bidii yao katika jambo la kutafuta elimu, na sio kwamba wapungue. Lakini matokeo yake kuna watu wao wakipata shibe ndio wanapotea katika jambo la kutafuta elimu. Sasa ni kinyume. Walaqad kana dhalika minhu madrab almathal, na kwa hakika yeye alikuwa ni mfano bora ambao wa kupigwa. Yeye ilikuwa ni sehemu bora ya kupigwa mfano alimamu An-Nawawi. Wa mithara al-ajabi, na ni sehemu ambayo kustaajabiwa. Wa mithara bimaana al-makani, ambayo sehemu hiyo ina mastaajabu makubwa, watu wakiingia kwamba kwa nini akaweza Imam Nawawi akafikia level hii. Waqala an nafsihi rahimahullahu ta'ala, na akasema kuhusiana na nafsi yake rahimahullahu ta'ala, wa baqitu sinin, na nikabakia mimi miaka mingi sana, lam ada jambi ala al-ardh, mimi sijapatapo kuweka ubavu wangu juu ya ardhi. Anasema amebakia miaka mingi sana hajapatapo kuweka ubavu wake katika ardhi kwa ile bidii ya kusoma. Yani alikuwa akisoma na usingizi ukimjia katika ile sehemu ambayo yeye alikuwa anasoma. Wahaka anhu al-Badru ibn Jamaa, na amesimulia kutoka kwake al-Badru ibn Jamaa annahu sa'alahu an naumihi, kwamba alimuuliza kuhusiana na kulala kwake. Faqala, basi akasema rahimahullahu ta'ala, idha ghalabani an-nawm, unaponishinda mimi usingizi, istanattu ila alkutubi lahdhatan, mimi huegemea katika vitabu muda kidogo, wa antabihu, na huzindukana. Yani istanattu ila alkutubi, hujiegemeza katika vitabu kidogo ili usingizi umchukue, kisha wa antabihu, na nazindukana mimi lahdhatan, muda. Na mashallah vitabu ni vingi sana. Na mara nyingi huwa tunasema sisi katika minasaba tunapozungumzia vitabu kwamba mtu kama na safari ya kusoma, safari yake ni ndefu ya kusoma, basi awe na kawaida ya yeye awe ni mtu ambaye anakusanya zile silaha, manake vitabu ni silaha kwa yule ambaye alikuwa yupo katika maandalizi ya kivita katika jambo la kutafuta elimu ya kusoma elimu. Kwa hiyo kule kukusanya kwako vitabu na kule kwamba wewe ukawa una himma katika jambo la kununua vitabu, ukasema uchache kwamba maktaba yako isipungue, kama hii dhahiri tunaiona katika hii compound ya msikiti, yani isipungue maktaba yako kwa uchache hivyo, kwa sababu kazi ya elimu ni kazi ambayo ilikuwa kubwa, sio kazi ambayo ilikuwa kwamba ndogo. Wewe kupewa taufiki ukawa kwamba umewafikishwa katika jambo la kusoma na kufuatilia masala ya kielimu na ukawa unafuatilia kiundani kabisa, akesha ukapewa ile ladha ya elimu, hili jambo linakufanya wewe uwe katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri mno, na siku zote kwamba wewe upo katika amali ambayo ilikuwa ni nzuri. Maulamaa watizame namna walivyokuwa wameutumia muda wao na namna ambavyo walivyokuwa kazi zao zilikuwa ni nzuri mno, mpaka wakafikia kuondoka duniani hali ya kuwa hawalaumiwi katika kuutumia muda wao, kwa maana muda wao waliutumia vizuri, hawakuwa ni wenye kuutumia vibaya muda huo. Wadhakara al-Qutb al-Yuni, na akataja Qutb al-Yunin annahu kana la yadhi'u lahu waqtun fi laylin wala nahari, sema annahu kana, kwamba yeye alikuwa la yadhi'u lahu waqtun, Palikuwa hapapotei kwake yeye katika wakati, fi lailin, katika usiku, wala naharin, wala katika mchana, illa fi wadhifatin, isipokuwa katika kazi, min alishtighali bililmi, katika jambo la kujishughulisha elimu. Anasema illa fi wadhifatin, isipokuwa katika kazi, min alishtighali bililmi, kazi ya kujishughulisha na elimu. Yani wakati wake ulikuwa haupotei bure bure. Na sisi mara nyingi huwa tunasema kwamba mtu katika maisha yake, katika kitu ambacho anatakikana kwamba akitengenezee njia, basi ni jambo lake la kutafuta elimu yake ya dini na kuisimamia elimu yake ya dini. Pirika ambazo unazokwenda mashariki ya dunia, magharibi ya dunia, kusini ya dunia, kaskazini ya dunia, jitengenezee muda ambao baadaye utakapokuja kwa wewe tayari ushastakiri katika masala ya kielimu, iwe ni wepesi kwako wewe kwamba muda wako mwingi unaotumia katika masala ya kusoma, kusomesha, kufanya bahthi na vitu kama hivyo. Ukisoma baadhi ya historia za wanachuoni, utasikia kwamba yeye hakuna kinachomuondosha katika vitabu isipokuwa ni swala ya adhuhuri au swala ya alasiri au swala ya magharibi au swala ya isha, ndio ambayo ilikuwa inamuondosha. Sasa amefikia vipi hali hiyo? Ina maana kwamba kuna maandalizi ameyafanya mpaka ule muda ukawa sasa ameutengeneza, ikawa muda ule anaotumia katika jambo hilo la kutumikia Uislamu. Hata innahu fi dhahabihi fi tariqi wa iyabihi, mpaka ikawa katika kule kwenda kwake katika njia, wa iyabihi, na kurudi kwake, yashtaghilu fi takrari mahfudhati, anajishughulisha na jambo la kukariri yale mahfudha ambayo alikuwa ameyahifadhi. Na mara nyingi sisi husema kwamba mtu ana muda mzuri mno, lakini ule muda mtu anashindwa kuudhibiti. Unapotoka wewe nyumbani ukaenda katika sehemu yoyote, hapa unazitumia dakika, ima dakika hizo zitafika dakika 10 au robo saa, au zitafika nusu saa, au zitafika saa kasorobo, au itakamilika saa kamili. Sasa huu muda huu wa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ni muda ambao kama wewe ulikihifadhi kitu, basi ni muda ambao ulikuwa muafaka wewe kukariri kile kitu, na ukirudi ukakariri tena kile kitu, mwisho wake kinakuwa ni sehemu ya mwili wako. Hata uamshwe saa ngapi, utaweza kukikariri kile kitu na kukileta katika akili yako. Lakini ikawa kwamba wewe mujarrad wa kuhifadhi tu, ukahifadhi kesho ukakiacha, kinakuwa ni chenye kupotea kile kitu. Na baadhi ya watu wao wakisha kuhifadhi wanaona kwamba kuhifadhi ndio hivi, na wengine wao wakisha kuhifadhi, hususa ikiwa kwamba labda kuna mwalimu ambaye anawasimamia, sema leo mwalimu amesema watu wahifadhi, basi atakuja kuhifadhi kwa ajili ya kusikilizwa mwalimu. Lakini mwalimu akishakuwa hamshughulikii katika kitu kile, anashughulikia kitu chengine, kile kinakuwa ni chenye kutoweka. Hao hawajajua maana ya kuhifadhi. Maana ya kuhifadhi maana yake kitu kiwe ni pati ya mwili wako, iwe ni sehemu ya kiwiliwili chako. Ukiulizwa wewe hichi nini, basi unasema. Kama vile ambavyo mtu akikuashiria mkono huu nini, huwezi ukafikiria moja kwa moja utasema mkono, lakini ukuzaliwa wewe hali ya kuwa kwamba unajua huu ni mkono, lakini kwa kule kukariri na kusikia sikia mpaka ukajua kwamba huu ni mkono, wala ukupotei. Na chochote kile ambacho kwa tayari ushakijua wewe, ukiambiwa hili nini, utambua hili feni, kwa sababu tayari ishakuwa ni sehemu ya kiwiliwili chako, na hilo jambo maana lipo katika akili limewekwa. Naam. Au mutalaati, au kufanya mutala, kurejea yale masomo yake. Wa innahu baqiya ala tahsil, na kwake yeye alibakia katika jambo la kupata ile elimu, ala hadha alwajhi, juu ya njia hii, 6 sinin, kwa muda wa miaka 6, yani kwa maana akibakia katika hali hiyo. Wayaqulu adh-Dhahabi, na anasema al-Imam adh-Dhahabi, wa dhuriba bihi al-mathalu. Al-Imam adh-Dhahabi ni katika wanachuoni wakubwa kabisa katika wanachuoni wa hadithi. Anasema wa dhuriba bihi mathalu, na hupigiwa mfano yeye, fi ikbabihi ala talabi al-ilmi, hupigiwa mfano katika kule kuzama kwake na kule kuelekea kwake katika jambo la elimu. Ikbabi ala talabi al-ilmi bimaana istighraq wa iqbali alayhi, Yani kule kuzama kwake katika jambo la kuitafuta elimu na kule kuielekea ile elimu, lailan wa nahara, mchana usiku na mchana, wa hajrihi nauma, na vile vile kuuhama usingizi, yani usingizi mtu akawa ni mwenye kuuhama, illa an ghalaba, isipokuwa kutokana na kushindwa, kwa sababu usingizi kuna pahala mtu unaweza ukamshinda, ikabidi kwamba hakuna budi, lazima afanye nini, alale. Na huo ndio ukamilifu wa binadamu, kwamba kuna pahala lazima alale, lakini Allah sifa yake la taakhudhuhu sinatun wala naum. Binadamu au viumbe wengine lazima pate muda apumzike, walale. Sasa nasema illa an ghalaba, isipokuwa pale ambapo usingizi utakapokuwa umemshinda, basi yeye huenda akajipumzisha kidogo, kisha akaendelea na jambo lake hilo la kutafuta elimu na kusoma. Wadhabata awqatahu, na hudhibiti ule wakati wake, biluzumi darsi, kwa kulazimiana na darsa, au alkitabati, au kuandika, au almutalaati, au kufanya mutalaa, kupitia, au taraddudu ala shuyukh, au kwenda na kurudi kwa mashekhe, kwa maana kwenda na kurudi kwa mashekhe mara kwa mara, kwenda kutoa mushkil, kwenda kupata istifada za ziada na mengineyo katika yale masala ambayo yanafungamana na elimu. Yeye alikuwa akiutumia muda wake uzuri. Na mfano wake kama al-Imam Khatib al-Baghdadi. Al-Imam Khatib al-Baghdadi alikuwa kwamba ni gogo kubwa sana. Maana yake ima utamkuta na kitabu anasoma, anasomesha, au utamkuta ana hifadhi baadhi ya maalumati Al-Khatib al-Baghdadi. Kwa hiyo na wanachuoni wote hii ndiyo ilikuwa daabu yao, ilikuwa ndiyo mwenendo wao huo. Hadha, anasema haya, waqad athmara al-Imam an-Nawawi fi al-ilm min as-sanati al-ula, na kwa hakika al-Imam an-Nawawi athmara fi al-ilm, alitoa matunda al-Imam Nawawi, manake alipata matunda katika elimu katika ule mwaka wa mwanzo. Faqad hafidha tanbiha li Abi Ishaq ash-Shirazi, kwa hakika alihifadhi kitabu kinachoitwa Tanbih li Abi Ishaq ash-Shirazi, cha Abi Ishaq ash-Shirazi, kwa maana alihifadhi al-Imam Abu Ishaq ash-Shirazi ni mmoja katika maulama wakubwa kabisa katika madhhabu ya Kishafi, ndio ambaye alioandika Al-Muhadhab, ndio ambaye alioandika kitabu Al-Muhadhab ambayo takriban ina juzuu mbili Al-Muhadhab. Yeye al-Imam Nawawi alikuja akaisherehesha na ikafikia juzuu takriban 22 kwenda juu. Anasema fi nahwi 4 ashhur wa nisf, katika kiasi cha miezi 4.5. Thumma hafidha ruba al-ibadati min al-Muhadhab, kisha kahifadhi robo ya ibada katika Muhadhab, kwa maana milango ambayo inazungumzia ibada katika kitabu cha Al-Muhadhab, fi baqi sana, katika baki ya mwaka. Waarada hifdhahu likitabi Tanbih, na akahudhurisha ile hifadhi yake kwa kitabu cha Tanbih ala Ibn Ruzain fi sanati 50 wa 600, katika mwaka wa 650. Na hivi ndivyo ambavyo unavyotakana kwamba wewe ukihifadhi maalumati basi yahudhurishe kwa nani? Kwa alim, umefahamu? Akusikilize yale maalumati ili upate kufikia pahala ambapo alipokuwa pazuri, na kwa kule kukusawazisha kwamba hapa jambo hili linapitishwa hivi na hapa jambo hili linapitishwa hivi, basi linakufanya uwe katika mazingira ambayo kwa mazuri. Thumma innahu kana awwala talabihi aidan, kisha ikawa mwanzo kutafuta kwake vile vile elimu, yaqra'u kulla yawmi 12 darsan ala mashayikh, akisoma kila siku darsa 12 ala mashayikh, juu ya mashaikh, sharhan wa tashihan, sharhi na tashih. Darsaini fi alwasit, darsa mbili katika kitabu alwasit, wa thalithan fi almuhadhab, na darsa tatu katika muhadhab, wa darsan fi aljami baina as-sahihaini, na darsa katika kitabu aljamu baina as-sahihaini, wa khamisan fi sahihi Muslim, na tano katika sahihi Muslim, wa darsan fi al-lam'i libn Jinni, na darsa nyingine kwa lami ya nani Ibn Jinni fi nahwi, katika upande wa nahwu, kwa maana alikuwa Akisoma darsa kitabu hicho cha Al-Lam'i cha Ibn Jinni, yani hilo ndio jina lake Ibn Jinni. Wa darsan fi islahi al-mantiq, na darsa katika islahi al-mantiq libn Sakit fi lugha, katika lugha. Wa darsan fi tasrif, na darsa katika tasrif al-af'al. Wa darsan fi usul al-fiqh, na darsa katika usul al-fiqh, taratan fi al-Lam'i li Abi Ishaq wa taratan fi al-Muntakhab li Fakhri ar-Razi. Wa darsan fi asma'i ar-rijal, na darsa vile vile akisoma katika asma'i ar-rijal. Asma'i ar-rijal maana yake majina ya wale wapokezi wa hadithi wale, ambapo kwamba hawa wapokezi walikuwa wakiwahifadhi, na kuhifadhi wapokezi maana yake ndiyo kuijua ile sanadi ya hadithi kisawa sawa. Mtu fulani yani unamhifadhi alipozaliwa na maisha yake, na kwamba je ni thika au dhaifu, kwa maana walikuwa katika hali hiyo. Wa darsan fi usuli din, wa darsan fi usuli din, na darsa katika usulu din, wa huwa tauhid, nayo ni tauhid. Usulu din maana yake ni masala ambayo yanafungamana na tauhidi, na takriban mtu kwa siku akisoma masomo kama hayo, huyu anazingatiwa hifadhi yake ni nzuri na kumbukumbu yake ni nzuri. Na hii pia inahitaji muda, kwa maana wewe kusoma darasa 12 kwa siku si darasa kidogo, ni darasa nyingi sana. Na vitabu hivyo ukawa unavisoma, basi unafikia pahala ambapo palipokuwa pazuri sana, unafikia katika level ambayo ilikuwa ni nzuri mno katika masala ya kielimu. Waqala an-Nawawi, na akasema al-Imam Nawawi, kuntu ualliqu jamia ma yataallaqu biha min sharh mushkil, nilikuwa mimi nikiweka taaliq jamia yale yote ma yataallaqu biha, yale ambayo yanafungamana na masala hayo, min sharh mushkil, katika kutatua ule mushkil. Na hivi ndivyo ambavyo unavyotakiwa, kwa maana kitu ambacho unakisoma unakiwekea taaliq, ufahamu. Hata ikiwa umefikia pahala Allah amekupa malaka ya kufanya bahthi, basi hata kitabu kikiwa labda unakisomesha kiwekee taaliki, ufahamu, kiwekee taaliki, kwa sababu baadaye ukifikia pahala ambapo labda wewe unakusudia kuandika baadhi ya vitabu, basi ile taaliki ile itakuja kusaidia wewe katika kile kitabu. Hata hawa maulama hawa unaposikia kwamba yeye amehifadhi kitabu cha Muhadhab katika robo ya ibada, maana katika masala ambayo yanafungamana na ibada, elewa kwamba wakati alipokuwa anasoma alikuwa akika taaliki, na zile taaliki baadaye zilikuja kumsaidia yeye katika jambo la kufanya nini, katika jambo la kukihudumikia kile kitabu, kwa sababu kitabu unakisoma baadaye itakujia haja au haja itaitia kusema kwamba hichi kitabu kinahitaji kwamba zile alfadhi zake kwanza ziwekwe bayana, kadhalika vile vile zile ibara ambazo ndani yake kwamba haziko wazi pia inatakana kwamba wafahamishwe nini muradi. Sasa na Allah akashakuruzuku malaka hiyo, watu wa mji wako labda wamehitajia hivyo, basi inaweza ukawaandikia kwa lugha ya mji wao, mji wake, au ukawekea shuruhati ambazo zilikuwa nyepesi, ambazo zitakazokuwa zinawasaidia watu wa mji ule. Wa idahi ibara, na kuweka wazi ile ibara, wa dhabti lugha, na kuidhibiti lugha. Wa barakallahu li, na Allah akanitilia baraka mimi fi wakati, katika wakati wangu, washtighali, na katika kule kushughulika kwangu, wa aanani alayhi, na akanisaidia juu yake katika jambo hilo. Kwa hiyo akawa ni mwenye kufikia, ni mwenye kupata elimu kubwa, kisha ile elimu akawa ni mwenye kuitumikia katika hali ambayo ilikuwa ni kubwa sana. Utosoma wewe katika tabakatu Shafiia, isipokuwa Alimamu Nawawi utamsoma vile vile, tena utamsoma katika wale ambao maulama waliokuwa kubwa kabisa katika maulama wa madhhabu ya Shafi, bali katika almuhaddithun umuman. Shuyukhuhu wa asatidhatuhu, mashekhe zake na mustadhi wake. Hunaka farqu baina sheikh wal ustadh. Sisi katika miji yetu mtu tunaposema huyu ustadh tunamuona kama ustadh wa madrasa hivi, sijui umefahamu. Tunaposema shekhe ndio tunaona kwamba hichi ni cheo ambacho kwa kikubwa, kwamba shekhe alimu amefikia elimu kubwa sana.
Lakini haya ni maneno ya lugha ambayo sisi tumeyatenganisha, wakati ustadhi ndio cheo kilicho kikubwa kuliko nini? Kuliko shekhe. Simefahamu? Shekhe inawezekana shekhe ya utu uzima, inawezekana shekhe akawa na elimu, lakini shekhe mtu yoyote anaweza kaitwa shekhe. Lakini ustadhi ni cheo ambacho kwa kikubwa sana. Ukipewa cheo cha ustadhi maana yake kwamba umepewa cheo ambacho kwa kikubwa. Lakini leo ukimwita ustadhi watu watachukulia kwamba ni ustadhi wa madrasa, lakini ustadhi ni cheo kikubwa. Wale madoktora wale ambao wanasomesha jamiat, wale mtu akifikia cheo cha ustadhi kursi, maanake amefikia katika level ambayo kwa kubwa sana. Kwa hiyo ni daraja ambayo kwa kubwa, sio kwa maana labda ni kitu ambacho kwa kidogo. Na ndio maana akasema shuyukhuhu wa asatidhatuhu, mashekhe zake na wale maustadhi wake, kwa maana ni vyeo viwili tofauti. Ama shuyukhuhu fil fiqhi, ama mashekhe zake katika upande wa fiqhi, fa awwalu man akhadha anhu alfiqha, wa mwanzo ambaye alikuwa amechukua fiqhi kwake yeye huwa mufti Sham Tajuddin Al-Fazari almaarufu bilfarqahi. Asema ni Tajuddin Al-Fazari almaarufu bifarkahi almutawaffa sana, ambaye huyo amefishwa katika mwaka wa 690. Thumma dallahu al-Farkahu ala al-Kamali, kisha huyu Farkahu akamjulisha ala al-Kamal Ishaq al-Maghribi, akamjulisha kwa al-Kamal Ishaq al-Maghribi almutawaffa sana, alofishwa katika mwaka wa 650. Yani huyu mufti akamjulisha nenda akachukua elimu kwa mtu fulani vile vile. Na hivi ndivyo elimu ilivyo. Ukishamuona kwamba huyu ana maarifa mazuri, ana elimu ambayo ilikuwa ni nzuri, basi inatakana kwamba umtawanye sehemu, kwamba unajua ile akili yake ni nzuri inashika, na mtu anakuwa hasomi kwa mtu mmoja. Ukiona kwamba shekhe ameshikilia wanafunzi, jua huyo shetani anamchezea, jua huyo shetani anafanya nini, anamchezea. Kwa sababu mtu hasomi kwa mtu mmoja, bali anasoma kwa watu tofauti tofauti. Au ikawa shekhe anajilinganisha, kwani mimi na mtu fulani nani bora, au mimi na mtu fulani nani ana watu wengi. Fahamu kwamba huyo shetani amemchezea. Kama vile ambavyo wanasimulia historia moja, al-Imamu Al-Wadi'i rahimahullahu ta'ala katika istilahati za mustalah hadithi na kitabu ambazo ameweka istilahati za hadithi nyingi. Asema siku moja al-Imamu al-Bukhari rahimahullahu ta'ala alikuwa anasoma kwa mmoja katika shekhe zake, lakini hakutajwa yule shekhe alikuwa ni shekhe gani. Sasa al-Imamu al-Bukhari alikuwa akisikia sana kuna alimu mkubwa katika miji ya Yemen anaitwa Abdul Razzaq As-San'ani, gogo la hadithi. Sijui umefahamu. Sasa yule alimu yule, watu wanasafiri kuelekea katika sehemu hizo za miji ya Yemen kwenda kusoma kwa alimu huyu Abdul Razzaq As-San'ani. Huyu al-Imam al-Bukhari na yeye akaweka azma kwamba na mimi nimeweka azma ya kusafiri kwenda kwa nani? Kwa Abdul Razzaq As-San'ani. Sasa ikabidi amweleze yule shekhe wake. Shekhe kwa ile nafsi yake ilivyomsukuma na kutaka kwamba al-Imam Bukhari asiondoke pale, basi akamuua yule Abdul Razzaq Sanani, akasema kwamba mata Abdul Razzaq Sanani, Abdul Razzaq Sanani amekufa, kumbe yuko hai. Sijui umefahamu? Kumbe yuko hai, si kwa maana amekufa. Hataki al-Imam Bukhari aondoke pale, abakie pale pale, asome pale pale. Sasa lakini ikafikia muda al-Imam Bukhari akasafiri akaenda katika miji hiyo kwenda kusoma elimu, na akasoma kwa Abdul Razzaq Sanani na maulama wengine. Na ndio maana panaletwa katika historia ya kila alim mashekhe ambao walikuwa wamesoma kwake, kwa sababu kuonyesha mtu hasomi kwa mtu mmoja. Naam. Anasema kisha akamjulisha kwa Kamali Ishaq al-Maghribi almutawaffa, ambaye amekufa amefishwa katika mwaka wa 650, falazimahu, akalazimiana naye. Wa akthara alqira'ata alayhi, akakithirisha kusoma kwake yeye.
Wayajaluhu an-Nawawi awwala shuyukhihi, al-Imam an-Nawawi ndo akamfanya kuwa ndo shekhi wake wa mwanzo huyo Kamalu Ishaq. Wayaqulu, na akisema, waja'altu ashrahu wa usahihu ala shaykhina al-Kamal Ishaq al-Maghribi, na nilikuwa mimi nikisherehesha na nikisahihisha mbele ya shekhe wetu al-Kamal Ishaq al-Maghribi. Nini maana yake akisherehesha? Sisi Kiswahili tukisema akisherehesha, wewe unafahamu nini? Unafahamu kwamba akisherehesha maana yake akitoa maelezo? La, maana yake akitatua baadhi ya ibara. Sijui umefahamu? Baadhi ya ibara akizitatua mbele ya nani? Mbele ya shekhe wake. Kadhalika akisahihisha baadhi ya akhta ambazo alizokuwa yeye anajua kwamba amehifadhi vizuri, baadaye akaenda kwa shekhe wake anamwambia hapa sivyo ambavyo ilivyo. Anasema nilikuwa mimi nikisahihisha hayo, walazamtuhu, na nikalazimiana naye mimi, fa ujiba bi, nikastaajabiwa mimi, lima raa min mulazamati, kwa yale ambayo alikuwa akiona katika mulazama wangu. Kwa maana pakapatikana mastaajabu kwangu mimi kwake yeye, kwa yale ambayo alikuwa akiona kwa kulazimiana sana, liishtighali, katika lile jambo la kuitumikia ile elimu, adami ikhtilati binnas, na kukosekana kulazimiana na watu. Wa ahabbani, na asema wa adamu ikhtilati binnas, na kukosekana kuchanganyika na watu. Wa ahabbani mahabbatan shadidatan, na akanipenda mimi mapenzi ambayo yalikuwa ni makubwa mno. Waja'alani muida dars, na akanijalia mimi kuwa ndiyo mtu ambaye mwenye kuirejesha darsa mara ya pili. Kwa maana kabla ya darsa kuanza, basi anamwita wanafunzi, hebu tukumbushe darsa iliyopita. Yeye anarejesha ile darsa tena iliyopita, kisha baadaye ndo anaendelea na darsa nyingine mpya. Sasa hii ni mulazama, mulazama kulazimiana kwa muda mrefu na yule ambaye unasoma, ndiyo inapelekea kwamba yule ambaye unasoma kwake ajue kwamba huyu kwa kusoma kwangu huku, kwa kusoma kwake huku kwa muda huu, basi huyu tayari amefungamana na masala ya kielimu. Lakini sio kwamba mtu anasoma siku mbili tatu na shetani anaweza kukutoa katika majlisi ya elimu bila wewe mwenyewe kujijua, kwa sababu shetani anaweza akakuletea wahi, akakufunulia wahi wa kishetani, sio wahi ambao unatoka kwa Allah, yaani akakufunulia maneno ya kukuondosha katika majlisi ya elimu. Na watu wengi walikata majlisi za elimu kwa sababu yeye anajua katika majlisi ya elimu kuna baraka nyingi sana, kuna khairi nyingi sana. Na mtu siku zote amuombe Allah ampe taufiki kwamba katika maisha yake basi awe na nafasi ya kuidumikia elimu ya dini yake ya Uislamu. Naam. Anasema wajalani, na akanifanya mimi muida darsi bihalqatihi liakthar aljamaa, yani akanifanya mimi kuirejesha darsa katika halka yake kwa ule wingi wa ile jamaa. Wa akhadha alfiqha, na akachukua fiqh yani Sheikh kutoka Sheikh Abi Muhammad Abdurrahman ibn Nuh al-Maqdisi, thumma an Sheikh Abi Hafsi Umar ibn As'ad al-Irbili, thumma an Abi al-Hasan as-Sallari ibn al-Hasan al-Irbili al-mutawaffa sana, alofishwa katika mwaka wa 670, anaitwa Sallari. Utaliona kama neno la Kiingereza salary, sio? Salary mnaita nini? Ha? Pesa au vipi? Mshahara au haya. Ambaye amefishwa katika mwaka 670. Wa amma shuyukhuhu fil hadithi, ama mashekhe zake katika hadithi, faminhum, basi miongoni mwao Ibrahim ibn Isa al-Muradi al-Andalusi al-Misri ad-Dimashqi al-mutawaffa, alifishwa katika mwaka 668. Wakala anhu an-Nawawi, na akasema kuhusiana yeye al-Imam Nawawi, sahabtuhu nahwa 10 sinin, nimesuhubiana naye huyo kwa kiasi cha miaka 10. Nimesuhubiana naye kwa kiasi cha miaka 10, yani sijui umefahamu, miaka 10 amesuhubiana anasoma. Na tuliwahi kutoa mfano, wenzetu wanasoma, sisi tunacheza. Wenzetu wanasoma, tena wanasoma kikweli kweli dini, sisi tunacheza. Yani watu wameihama miji yao, Tena kuihama kwa kiwango ambacho kwa kikubwa mno. Mtu amehamia na familia yake miaka 10, 15, 20, ametoka nchi yake ya Libya amehamia Yemen. Wametoka nchi zao za Morocco wamehamia Yemen. Wametoka nchi zao Jazairi huko na sehemu nyinginezo wamehamia Yemen, na wamehamia katika sehemu nyinginezo kwa ajili ya kusoma elimu ya dini. Na tuliwahi kumtaja mtu mmoja ambaye tulikutana naye pale Yemen pale. Huyu yeye tulialikwa tu sehemu kunywa chai, basi akawa anatoa faida nyingi sana, istifada. Na pale huwezi kumjua Yemen kwa sababu wanafunzi min anha'il alam, kutoka pande tofauti tofauti za dunia wamekusanyika pale. Sasa katika kuzungumza naye anasema pale ana miaka 10, na miaka 10 tayari kashaitumia damaji 20. Akesha na miaka mitatu ndo alibakisha pale 23. Akesha na mitatu mengine anakusudia kwenda kuimalizia Saudia, miaka 26 ya kusoma. Na bado anasema kwamba lengo lake afikie pahala ambapo mpaka hakikishe kwamba kuna baadhi ya vitabu ameviainisha vihifadhi vyote, na Sahih Bukhari, Sahih Muslim zote hizo zipo kichwani. Yani kwa maana wanahifadhi sana. Na wewe ukiingia tu unajua kwamba watu hapa kweli wanasoma, hapa kweli watu wanahifadhi, hawana maskhara kabisa na elimu. Yaani mtu akimaliza kuhifadhi Bulugh Marami anakuja Riyadhus Salihina, akimaliza Riyadhus Salihina usije ukauliza tena hizo umda, sijui 40 Nawawia, sijui nini kadha kadha, hivyo vyote vitabu hivyo tayari kashavihifadhi. Kutubu sita anaziandama zile zote anazihifadhi. Sasa maisha haya tumekwenda nayo, kweli mtu atakuwa na azma hiyo ya kuhifadhi hizo kutubu sita? Ha? Ikiwa ile nukta niliyoielezea ile kwamba ikiwa wewe hujatengeneza wakati utaweza kuhifadhi kutubu sita. Lazima wakati utengeneze ndio utaweza kuhifadhi, na kweli utakuwa una maalumati mengi. Mwingine atasema mimi shantosha, 40 Nawawia shantosha, au 100 hadithi shantosha, au baadhi hadithi tu shantosha. Na wengi wa watu kwamba kusoma kwake yeye akishakufahamu kwamba kitabu kashakifahamu, kashakielewa, hajui kwamba kuna vitu ambavyo mtu anatakana vihifadhi kabisa, na ndio elimu. Sasa sisi huku tunacheza sana. Huyo amelazimiana na shekhe huyo miaka 10,